Naitwa Neema Maduhu Subi, mkazi wa Dar es Salaam, manispaa ya Temeke. Nilijifungua mtoto huyu mnayemuona tarehe 16 mwezi wa 3 2020. Ni mtoto ambaye hakuwa ametimiza umri wa kuzaliwa. Nilijifungua akiwa na uzito wa kilo 1.5. Hivyo nililazimika kumkangaroo mtoto ili niweze kupata mafundisho ni jinsi gani ambavyo nitamlea. Nini maana ya kukangaroo? Kukangaroo ni ile hali ya kumbeba mtoto kifuani, yaani ngozi kwa ngozi zinagusana na mtoto kwa ajili ya kumpatia joto. Mtoto anaruhusiwa kumkangaroo baba mzazi au mama mzazi. Kwa vile nilikuwa hospitalini, niliweza kumkangaroo mimi mwenyewe. Nilivyorudi nyumbani, baba yake na yeye alimkangaroo ninapokuwa ninakwenda labda kuoga. Hivyo basi tulipata mafunzo mbalimbali katika wodi ya kukangaroo watoto. Tuliweza kujifunza mambo hatarishi kwa watoto ambayo yanaweza akajitokeza na namna gani na ni wakati gani mtoto anatakiwa apate maziwa. Mambo gani hatarishi ambayo yanaweza akatokea kwa mtoto? Mojawapo ni kubadilika kwa rangi, joto kupanda. Joto la mtoto lilitakiwa lianzie 36.5 hadi 37.5. Endapo joto la mtoto litashuka ama litapanda, tuchukulie mfano joto likishuka, nilipaswa mtoto nimwongezee nguo ili apate joto la kutosha, nimvalishe nguo za kutosha, na endapo joto litapanda, natakiwa mtoto nimpunguzie nguo ili joto liweze kushuka. Vile vile endapo mtoto atabadilika rangi, nilipaswa nimpe taarifa muuguzi ama daktari ili aweze kupatiwa huduma. Endapo mtoto atakuwa amebadilika rangi, akawa na rangi nyeusi, ina maana yule mtoto ana tatizo katika mfumo wa upumuaji. Na endapo mtoto atabadilika rangi akawa na rangi nyeupe, ina maana huyo mtoto ana upungufu wa damu. Kwa mfano mimi mwanangu, hiyo hali ilijitokeza, nilimtaarifu daktari na mtoto wangu aliweza kuongezewa damu kwa wakati. Na endapo mtoto atabadilika rangi akawa na rangi ya njano, ina maana huyo mtoto ana upungufu wa lishe. Tuliweza kujifunza mambo mengi ni jinsi gani mtoto utakavyoweza kumpatia lishe kwa wakati sahihi, kwa kipimo sahihi kinachotakiwa kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Kila baada ya masaa 3 tuliweza kuwapatia watoto wetu lishe ya maziwa. Unaweza ukampatia mtoto lishe kwa kumnyesha kwa kikombe maalum ambacho tulikuwa tunapatiwa hapa hapa hospitalini Muhimbili, au kwa kutumia mirija maalum ambao watoto wengine walikuwa wamewekewa, inategemea na mtoto wako ana hali gani ya kiafya. Nimekaa hapa Muhimbili nikiendelea na mafunzo hayo, namna gani ambavyo naweza nikamlea mtoto mpaka mtoto wangu alipofikia uzito wa kilo 2, ndipo ambapo niliweza kuruhusiwa make na mimi tayari nilikuwa nimeshakomaa kutokana na mafunzo ambayo nilikuwa nishayapata. Hivyo mpaka hivi leo mwanangu ana umri karibia miezi 8. Tarehe 16 anafikisha umri wa miezi 8. Natoa shukrani kwa wauguzi wote wa hospitali ya Muhimbili na madaktari wote tangu nilipokuwa mjamzito hadi kujifungua. Sitaweza kuwataja kwa majina, ila wote napenda kuwashukuru na kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu waendelee na moyo huo huo. Na mama wenzangu na akina dada ambao mnatarajiwa kuitwa mama, niwape faida ya kukangaroo watoto. Tunapo wakangaroo watoto ni ile hali ya kugusana ngozi kwa ngozi, unamweka kifuani hapa, unakuwa unapaka mafuta ambayo hayana harufu, ambayo mtoto inaweza kumletea allergy. Unatumia mafuta ya nazi ambayo ni mafuta asili, hayana shida yoyote. Unapaka we mama na mtoto unampaka, unamkangaroo kwa ajili ya kumpatia joto ambalo mtoto hana uwezo wa kujitengenezea joto. We mama ndo unamwezesha mtoto wako kulipata hilo joto. Kwa hiyo kina mama, msihofu unapopata mtoto ambaye kutimiza umri wake wa kuzaliwa. Kwa sasa huduma inapatikana vizuri sana.
Ni jinsi gani ambavyo utafundishwa namna ya kumlea mtoto wako na kakua tu vizuri bila matatizo yoyote. Cha msingi na cha kuzingatia ni wewe mama kuwa na utayari wa kufuata yale maelekezo unayopatiwa na wauguzi ama madaktari. Ukiyafata hayo, mwanao atakuwa vizuri bila kuwa na tatizo lolote lile, kwa sababu tulielekezwa namna ya usafi. Usipokuwa msafi, mtoto wako anaweza akaharisha, anaweza akatapika. Kabla hujamhudumia mtoto, hakikisha unanawa mikono yako inakuwa safi. Vyombo ambavyo atavitumia mtoto hakikisha unavisafisha vinakuwa safi na unaviweka mahali ambapo ni salama, unavifunika ili nzi asije akakanyaga pale ikawa shida kwa mtoto wako. Cha msingi ni kuzingatia tu yale maelekezo. Huduma ni bora, fuata tu maelekezo, mtoto wako atakuwa bila tatizo la aina yeyote ile. Napenda kuwahamasisha kina mama wenzangu, mnapokuwa na ujauzito ni vyema kuwahi kuanza kliniki mapema ili kujua afya yako, uweze kujua mambo hatarishi kwa mama mjamzito ambayo yanaweza akakusababishia kuzaa mtoto ambaye hajatimiza umri wake wa kuzaliwa. Kuna mambo mbalimbali, kwa mfano unaweza ukawa na pressure, unaweza ukawa na upungufu wa damu. Utaelekezwa ni vyakula gani ambavyo unatakiwa ule. Unaweza ukatumia dawa vile vile za kuongeza damu. Kama una msongo wa mawazo, daktari anaweza akakusaidia ili usiweze ukapata mtoto njiti, yaani ukamzaa kabla ya wakati wake. Ni mambo mengi ambayo yanapelekea kina mama kupata watoto njiti, yaani wanaozaliwa kabla ya wakati, kutokana na wengi kutohudhuria vituo vya afya kwa ajili ya kupata ushauri ambao ni jinsi gani ambavyo utalea hiyo mimba mpaka kufikia umri wa kujifungua.